Hii ni nyepenyepe ambayo kiuhalisia nafikiri inawezekana labda ikawachukiza. Taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Steve Barker amependekeza kufanya kazi pia na Suleiman Matola.
Steve Barker
Amependekeza kufanya kazi na Suleiman Matola.
Mbona taarifa
Veron, Suleiman Matola kuna uwezekano mkubwa ndo akawa kocha msaidizi namba 2 kwenye kikosi cha Steve Barker. Na hiyo yote inatokana na kwamba Fadlu Davids ambaye alikuwepo pale, kwa sababu kabla ya kuja Steve Barker ujue aliwasiliana na Fadlu Davids aliye mazingira na nini, akamwambia ni mtu sahihi wa kufanya naye kazi. Sana hapa nafikiri hapo wanasimba watachanganyikiwa kidogo, kwa sababu uhalisia ni kwamba Fadlu Davids anamwamini sana Matola, na nakumbuka wakati anaenda hata Raja Casablanca, moja kati ya mapendekezo ambayo alikuwa anataka kwenda nayo Raja Casablanca alikuwa ni Suleiman Matola, lakini kilichofanya mpaka asiondoke Suleiman Matola ni uongozi wa Simba kumuomba abaki kipindi hichi ambacho walikuwa wanatafuta nini, wanatafuta kocha. Kwa hiyo hata Steve Barker kafanya nini, kampendekeza kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo mimi sina shida na Suleiman Matola kuendelea kubaki kama kocha msaidizi wa Simba. Ugomvi wangu mimi na Suleiman Matola ni kwamba inatakiwa ifike hatua na yeye atoke aende akafanye nini, akajitegemee ili thamani yake iweze kuonekana, kwa sababu itakuwa kila makocha wakiondoka, mashabiki wa Simba wanamvunjia heshima kwa kusema kwamba yeye ndo anaifanya Simba ifanye nini, ifanye vibaya ama makocha wafukuzwe. Sasa hiyo kwa taswira yake yeye inakuwa sio nzuri, lakini kitendo cha makocha kuwa wanamhitaji kufanya naye kazi, inawezekana Matola akawa ni mtu mzuri na anafanya kazi yake nzuri, labda mashabiki hisia zao za kwamba labda yeye ndo anawafundisha makocha zikawa mbaya na zikawa hazina uhalisia wowote kwa kile ambacho makocha wengi wamekuwa wakipendekeza kwake yeye kuendelea kufanya naye kazi.
Tumalize na Allan Okello.
Akuhusiana na Allan Okello, of course nani Africans na wapo kwenye nafasi nzuri ya kumchukua. Simba ili dili nafikiri wameachana nalo.
Simba wameachana na Allan Okello.
Wameachana nalo rasmi kabisa, umeona eh? Hakuna dili hiyo tena.
Hakuna mazungumzo.
Hakuna dili hiyo. Mimi kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, umeona wameamua kustiki na wale wachezaji waliokuwa nao, kwa sababu eneo analocheza Allan Okello yupo Morris Abraham, yupo Jean Charles Ahoua, yupo Joshua Mutale. Alafu ukimuongeza na yeye tena wanaona utakuwa itakuwa ni sehemu ya nini? Ya nandi ya kuleta tena taharuki na kuleta tena mkanganyiko kwenye eneo lile, kwa sababu kibao hiyo huo ndio uhalisia.
mmoja kujaza wachezaji
Kwa hiyo wanasubiria mwalimu atakuja na mapendekezo gani kwenye eneo hilo, ikiwezekana waende kuchukua mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa zaidi na wale ambao wako pale mbele, atakayekuja kuleta utofauti. Lakini kwa Allan Okello nafasi nzuri ipo kwa Young Africans, kwa sababu Engineer Hersi Said, kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba kuna mazungumzo yameshafanyika, kwa sababu amebakiza mkataba wa miezi 6, ana nafasi ya kuzungumza na klabu yoyote, umeona. Kwa hiyo kuna mazungumzo yamefanyika na yanaendelea vizuri, umeona. Shida kubwa ni kwamba kuna vilabu vingine tena kutoka kaskazini mwa bara la Afrika na Ulaya Mashariki vinamhitaji pia Allan Okello, lakini kama Yanga watabahatika kumpata, kiukweli kwangu mimi nafikiri itakuwa ni good sign. Ya mimi naamini ni Allan Okello ni bora kwenye eneo lile la kiungo cha ushambuliaji kuliko viungo wengi wa Yanga walioko pale. Anaweza kukupa magoli, anaweza kukupa assist. Kwa hiyo anakupa kitu ambacho ni tofauti na wale viungo ambao wapo Young Africans. Kwa kwangu mimi nafikiri ana nafasi hiyo ya kufanya vizuri kama Young Africans watampata. Ni usajili mzuri sana. Yanga watakuwa wamefanikiwa.
Shukrani.
Asante.
Kuna ile ambalo limetokea kuhusiana na mashabiki wa Young Africans, pesa imekuwa kizungumkuti. Pesa inagombanisha watu. Mashabiki wanaibuka na kuzungumza kwamba wengine wamedhulumiwa. Kwako hili tunalitafsiri vipi tukiwa wote kama wana michezo?
Wameanza kudhulumiana au ndo ile albadili inaweza kufanya kazi kweli?
Albadili ya Simba
Au inaanza kufanya kazi. Mbona kama wameanza kuvurugana mapema mashabiki wa Yanga na jamani wanakosea bwana. Kaka, kwenye fedha lazima kuwe kuna fitna. Mimi ninachokiamini ni kwamba milioni 20 nyinyi ni nyingi nyinyi. Ni nyingi nyinyi milioni 20. Niliamini ya kwamba ikishatoa ile milioni 20 kama hakutakuwa na usimamizi mzuri lazima wangevurugana, si bila vizuri. Maana mpaka hivi sasa simuoni Nabii Meja hata akifanya interview yoyote.
Umuoni?
Nabii Meja akifanya interview yoyote sijui wapi. Nimemwona tu nani Kizinga eh?
Kizinga ndio ambaye anaonekana kulalamika
sana. Analalamika sana. Sasa Kizinga Kwenye mgao kwani yeye kapata shilingi ngapi mpaka analalamika kiasi kile? Mbona wengine hatuoni wakilalamika? Kwa hiyo binafsi mimi niliamini kwamba baada ya kuingia zile milioni 20, nilivyoona tu ule umoja, kama hakuna usimamizi mzuri, kuna eneo ambalo watafeli. Sio vizuri? Kwa sababu kaka, wale wote ni watu wazima, kila mtu ana familia. Mimi nakuhakikishia wewe Singano, mimi wewe labda na Rama, hatuwezi kukaa tukafanya dili ambalo latuingizia labda fedha alafu mimi nikachukua kingi kuwazidi nyinyi kirahisi hivyo. Sio vizuri? Kwa kinachoonekana hivi sasa kwenye issue ambayo inaendelea Young Africans ni usaliti kutokana na zile fedha ambazo zilizopo pale. Kaka, milioni 20 nyingi, alafu mtu anakupa 200,000
Kwa milioni 20.
Kwenye milioni 20, hata kama mpo wengi kiasi gani, kuna eneo ambalo ukiziangalia zile fedha inabidi ziendane na yale mahitaji ambayo nyinyi mmeyakusudia. Kwa kama walikuwa hawajapangilia vizuri ule umoja wao, walikuwa hawana malengo na ule umoja wao, obviously ilikuwa inaelekea huku. Na wasipoangalia Yanga influencers, wasipoangalia, hii inaweza ikawavuruga sana. Wawe makini mno kwa sababu inatengeneza chuki.
Sababu kuna wengine wanaonekana wasaliti mule na Kizinga amewataja pia baadhi ya
Na hiyo pia inatengeneza chuki, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri baada ya Kizinga kufanya interview kama ile pale, wenzake wanamchukulieje?
Pengine na wameshamuondoa tayari na yeye amezungumza tayari kwenye group wameshamremove.
Asa, fikirie sasa, yani tayari hapo ishaingia fitna. Tayari hapo ishaingia tamaa, kwa sababu ile ni fedha. Sio vizuri? Ule ushabiki sasa watu wamesahau ule umoja wa mashabiki kuisupport labda timu yao ama timu ya taifa ambao walikuwa wamepanga timu zote za taifa, tayari watu washasahau. Fitna imeingia kwenye swala la nini? La fedha, kwa sababu ya tamaa. Na kuhakikishia tena kaka, kwa maisha yetu sisi Waswahili yalivyokuwa magumu, ikiingia fedha kwenye umoja kama ule, kaka, huo umoja hauwezi kuwa salama. Mimi naamini hao influencers wa Young Africans kama wasipokuwa makini, wakikubali hisia na tamaa za kifedha ziwatawale kuliko lile dhumuni ambalo walikuwa wamepanga kulianzisha kwa ajili ya support ya timu yao, kwa ajili ya support ya timu ya taifa, trust me, itafika hatua watakuja kuvurugana. Na wakishavurugana, ina maana ule umoja utaenda taratibu, utaanza kufanya nini? Utaanza kufa kwa mashabiki, utaenda mpaka kwa viongozi, mwisho wa siku wataanza kushikana uchawi. Sio vizuri? Kwa sababu ikumbuke pia alikuwa kiongozi pale kwenye ule umoja, kwa maana Ally Kamwe alikuwepo,
Lakini Kizinga kwa mujibu wake ni kwamba Ally Kamwe hana kosa, Ally Kamwe alishaitoa ile pesa,
alitoa ile milioni 20. Haya, na wale wengine ambao walobaki. Sasa tunasema asubuhi ambacho mimi nachokataa ni kitu kimoja. Yaani Ally Kamwe yeye ndo alipaswa kusimama Kama kiongozi kuliko kuwaachia wale wagawane kaka, kwa sababu mimi nakujua wewe, namjua labda Rama, namjua nani, wote sio viongozi, wote tunafahamiana mimi na wewe.
kama kiongozi.
Ikishakuja fedha kaka, mimi siwezi kukubali wewe ukachukua kingi, mimi ukanipa kidogo. Sio kwa sababu hapo tayari kutakuwa kuna nini, kuna usaliti. Lakini kama angekuwepo Ally Kamwe mwenyewe pale ndo ameratibu kila kitu, fedha ikatoka na kadhalika, mimi nakwambia haya maneno yote yasingekuwepo.
Unafikiri ni kwa nini Young Africans? Sababu hata hii pesa Simba nayo pia ilitoka.
Usimamizi mbovu. Mimi nafikiri kwenye issue ya kutoa ile fedha kulikuwa kuna usimamizi mbovu. Kama angesimama mwenyewe Ally Kamwe na baadhi ya watu ambao walikuwa mule ambao wana uongozi na ushawishi, alafu wakaigawa ile fedha vizuri tu bila shida yoyote, na hata kama leo hii angepata kidogo labda Rama, angepata kidogo labda nini, kwa sababu ni Ally Kamwe, ni kiongozi, na angejaribu kutafuta hata uongo wowote kuwadanganya, wangeridhika. Lakini pesa apewe Godi Yanga, labda apewe labda nani Nabii Meja, apewe labda Keivo, alafu ndo aigawe hiyo fedha, naye atamwamini?
Ndio ambayo
Kwa hiyo hapo inaonekana kabisa hakuna kuaminiana na hakuna usimamizi mzuri, kwa maana kwamba wale wameshindwa kujisimamia wenyewe, kwa hiyo walihitaji kiongozi. Nafikiri kwa Simba wao Ahmed Ally atakuwa alisimamia ile issue, kwa sababu kama Ahmed Ally angekuwa